No, Nyasaye amulinde.
Tafadhali.
Nimesahau tuko na baba yetu hapa, wacha nimuite hapa aseme Mlembe. Tuko na baba yetu mzee Atwoli. Karibu hapa baba, useme tu chamge ama useme Mlembe, ile unajua. Acha aseme na hii.
Kwa kawaida nyinyi mnajua baba wenu wa boma akishaongea watoto hamfai kusema mambo mengine, si namna hivyo? Lakini kwa ajili ya umri na tuko nyumbani, ni lazima niwaletee salamu zangu kwanza kutoka kwa wafanyikazi wa nchi hii na pia kuwa hapa kama mzee wenu wa hapa nyumbani. Mimi nataka kushukuru hili kanisa, Your Excellency, history yake ni mrefu sana. Hapa ulipo ndipo mipaka zetu za zile province zetu za zamani zinakutania hapa. Nyanza ni hapa chini, Rift Valley ni hapa, na hapa ni Western. Kabla ya hili kanisa, Your Excellency, tulikuwa na mizozo ya mipaka ya watu kurushana makonde, kuibiana ng'ombe, kufanya nini. Lakini kanisa hili takatifu la PAG lilileta usalama, na sio hapa peke yake, katika hizi mikoa mitatu hapa. Na mimi nataka kuwashukuru, sisi tunaunga mkono, na pia nashukuru viongozi waliokuja hapa. Jambo lingine mheshimiwa, nataka kugusia la mwisho. Senator wetu Anandi amesema juu ya kilimo. Ni lazima tutilie maanani kilimo sana, na pia ninakusupport na kuunga mkono kwa marekebisho umeweka katika kilimo. Lakini ningeliomba hivi, wale wanaonunua viwanda vya sukari, ni kama Mbaluya ama Mwafrika akioa mama na mtoto, anachukua mtoto na mama pamoja. Msifukuze wale wafanyikazi wa katika zile viwandani, mtafute namna ya kufanya kazi na hawa, na ndio nchi hii hali ya ukosefu wa kazi utarudi chini. Your Excellency, tumecommunicate hiyo na waziri wako, tusaidie wale wafanyikazi wa viwanda vya sukari. Mwisho, Bwana Ladu ametuambia hapa akipita hapa, sisi katika huu mkoa wa Western ama jamii hii ya Magharibi, tangu mwaka wa 2016 mwezi wa Disemba, jamii zote sub-clans za Western zilimkalisha Wycliffe Musalia Mudavadi kama kiongozi wao. Na mtu akishakalishwa kwa kiti na wazee wa jamii zote, mwingine hakalishwi kwa kiti kama mnenaji wa jamii, na huyo aliyekalishwa bado yuko mzima. Wale tuna njaa ya uongozi, tuende polepole, tuwe pamoja. Na pia mwisho, mnajua utaratibu wa Kenya, rais tulimpa rais wa kwanza alituondokea kama bado tunamsupport. Rais wa pili tulibadilisha katiba under IPPG, tukamuunga mkono another 10 years. Rais wetu wa tatu alimaliza miaka yake 10 kikatiba. Rais wa nne pia amemaliza wakati wake miaka 10 kikatiba. Na wewe hautakuwa tofauti na hizi mbio zako unazofanya, ni lazima umalize utaratibu wa katiba ya miaka yako 2. Kwa hivyo mambo ya two term na nini isikusumbue. Hii imekuwa tradition and part of our culture that we must respect whoever has been elected to finish his two terms. Hiyo ni lazima tulie hivyo, na hivyo ni huwa namna hivyo. Nikimalizia, nataka kuhakikishia ndugu zetu, mimi chama changu ni KANU, na ndugu zetu wale wengine ambao wametusaidia, chama kinachoongozwa na shemegi yangu, chama cha ODM, kuform ile broad based government. Saa hizi kuna maendeleo makubwa kule Nyanza ambayo inaendelea huko kwa ajili ya broad based. Vyeo tumepata katika huko Nyanza, watu wamechukua nafasi zao, na tuna able PS wako hapa, Your Excellency, kutoka huko Nyanza. Huwezi kutufanyia mambo mazuri alafu tulete siasa ingine katikati ati tutafikiria 2020 sijui 20 kufika 2027. Ukifanyia mtu kitu kizuri ni lazima pia uwe mtu uko committed ya kwamba sisi tukifika 2027 tutakupropel for another 5 years. Ndio hiyo broad based government itakuwa inaendelea vizuri. Tusiogofye wale wengine wanataka kutujoin, Your Excellency. There are some whom I know they are joining us before next year. Mimi ni mzee, masikio yangu iko chini. Najua tukifika January huko tutakuwa na the largest broad based government. Kwa hivyo tusilete uoga mwingine wote, tutafikiria tukifika huko. Ndugu yangu, kijana yangu, Senator Osotsi, usitutishe sisi, usitutishe sisi, hatutishiki kama jamii ya mkoa wa Magharibi. Wewe utakuwa our alternative na hatutarudi nyuma, na ninawachia hapo, na Mungu atusaidie.